Ibana mtazamaji wetu wa FGA TV, kama nilivyoanza mwanzoni ama tulivyokupigia story mwanzoni na Hemedi Mpambanaji, alikwambia anauza baskeli, anakodisha baskeli na pia ananyoa. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wanahitaji huduma hizo, wakimwona Hemedi nadhani huduma yao ama lengo lao litakuwa limetimia. Lakini kubwa zaidi, tuko ndani ya mitaa yetu. Leo hii tuko ndani ya mitaa yetu na tumemtembelea mwenetu Hemedi ambaye tutapiga naye story kama alivyojitambulisha hapo mwanzo, lakini hapa ndo tunaanza. Hemedi, kwa wakati mwingine ama kwa muda mwingine, kwa mtu ambaye angetamani kukufahamu pia, sio vibaya ukirudia jina lako.
Bana, naitwa Hemedi aka Mpambanaji.
Okay. Hemedi aka Mpambanaji. Hemedi, wewe umezaliwa wapi Hemedi?
Bana, mimi ni mzaliwa hapa hapa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Umezaliwa Dodoma mahali gani? Mtazamaji wetu angependa kufahamu, labda umesoma wapi, ilikuwaje elimu yako ya msingi, sekondari, ama uliishia kidato cha ngapi? Ilikuwaje kwa ufupi?
Bana, nimesoma hapo shule ya Nkungu kama unaifahamu hiyo. Na kuzaliwa nimezaliwa hapo General hapo. Na
Elimu yako ni ya msingi ama ulifanikiwa kufika hata chuo ama uliishia kidato cha ngapi?
dai bana, kutokana na ugumu wa maisha niliishia form 2. Nikaingia zangu mtaani kutafuta maisha.
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Dai bana, kamekuwa ka muda kidogo, yani sasa hivi kama miaka 8-10 naenda sasa hivi. Kwenye game tupo tunapambana, si unajua tena. Kama ulivyokuta ndo tumefikia hapo mpaka sasa. Kama unavyoona biashara ndo kama hiyo, ila hair cutting ndo biashara ambayo nilianza nayo.
Naomba tuende taratibu ili mtazamaji wetu wa FGA TV apate kuelewa nini maana ya mitaa yetu. Umesema baada ya kumaliza shule, yani uliishia form 2, si ndio? Shida ilikuwa nini mpaka ukaishia form 2?
Bana, shida ni changamoto ya ugumu wa maisha kutokana na familia zingine zetu za hali ya chini. Ndo ikabidi mimi niingie mtaani kutafuta maisha mapema sana.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati huo unaishia form 2?
Form 2 ilikuwa 2007. Tukaingia mtaani sasa kutafuta maisha. Ndo huku na huku, huku na huku, nikajifunza elimu ya kunyoa, ya kunyoa, ya kunyoa. Baadaye ndo hivyo nikaingia kwenye biashara ya kukodisha basikeli kama hivyo ulivyoona hapo nje. Ndo hivyo tukaendelea kupambana huku na huku, huku na huku, ikabidi tuanze tunauza, tunakodisha, tuna
Hapo hapo kabla ya kuingia kwenye biashara hizi ya kinyozi na kuuza baskeli na kodisha, vipi baada ya wewe kukataa shule ama kuona shule haina maana, je, vipi kwa upande wa familia walilichukuliaje ile, ama kulikuwa hakuna changamoto yoyote?
changamoto ilikuwepo, ila kutokana na hali ambayo ilikuwa sio nzuri kimaisha, wazazi walisema kwamba wewe elimu yako itabidi uishie hapa kutokana na ugumu wa maisha. Si unajua tena. Ikabidi tuingie mtaani, ndo kama hivyo ninavyokuambia, tukaendelea kupambana huku na huku kutafuta ugali, huku na huku, huku na huku, kujifunza yale ambayo ya elimu za mtaani na mengineo. Ndo tukawa tumefikia hapa unapopaona leo hii tuko hapa kama unavyoona ofisi hii.
Okay. Ni nani ambaye alikushawishi ama ni nani ambaye alikuvutia kwa mara ya kwanza ukaona kwamba na mimi naweza nikanyoa na nikapata kipato? Nani alikushawishi?
Dai bana, huyo role model wangu mpaka leo ndo kinyozi wangu mimi, ananinyoa, yupo na yeye anapambana na hizi hizi harakati. Nilikuwa napenda sana kwenda kwake kutulia, nikitoka shule naenda kijiweni kwake, nikitoka sehemu yoyote naenda kijiweni kwake. Ikabidi baadaye nianze kuipenda ile kazi na kujifundisha. Mwisho wa siku nikawa nimeshaijua. Pia kuna baadhi ya mambo nikaenda kuyaongeza sehemu mahali nyingine, nikawa nishafikia sehemu ambayo naweza nikashika ofisi yangu mwenyewe, nikapambana. Nimenyoa ofisi za watu nyingi sana hizi mjini hapa, nimenyoa nyoa ofisi nyingi. Mwisho wa siku ndo ile nimepata mtaji, ikabidi na mimi nianze sasa kimpango wangu tena kivingine mdogo mdogo.
Unakumbuka je kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza unafungua ofisi yako ilikuwepo wapi na maeneo gani na ni mwaka gani?
Ofisi yangu mimi ya kwanza ni hapa hapa kwenye huu mtaa, ni maeneo fulani kwa nyuma hapo kidogo. Nikatoka pale kutokana na changamoto za hapa na pale, Ikabidi nisogee kwa mbele hapa. Baada ya kusogea kwa mbele ndo mpaka leo niko maeneo haya. Kwa wale wanaonifahamu wataniona, wananijua, na wale ambao wanahitaji kazi zangu pia nawakaribisha sana waje maeneo yangu. Niko maeneo haya haya ya Miuji kwa Mwatano.
Okay, baada ya kuanza kunyoa ilikuwaje ama ulifikiria nini ukaona uongeze biashara nyingine ambayo ni ya baskeli, na ilikuwaje na ulianza mwaka gani kuhusu biashara ya baskeli?
Biashara ya baskeli, baada ya kuona sasa ofisi zishaanza kuwa nyingi, changamoto za pale na pale za wateja zinakuwa ngumu, kwa hiyo ikabidi nibuni kitu ambacho naweza nikapata pesa tena kwa kupitia hiyo hiyo biashara. Ndo nikabuni wakati huo biashara ya baskeli kidogo ilikuwa iko vizuri. Mwaka kama sio 2010 nahisi hivi, ndo tulipoanzia kupambana na baskeli huku na huku, huku na huku, baadaye ndo ikabidi tufikie habari ya kuuza na nini, tunakodisha, tunauza. Basi tukawa tuko pote huko tunafanya, tunauza, tunanyoa, tunafanya baadhi ya mambo mengine. Ndo mpaka hivi unavyoona tuko hapa sasa.
Kwenye biashara yoyote kuna faida na hasara. Tukianza kwenye upande wa faida, ni faida zipi ulizopata kupitia saluni? Tunaanza kwanza na saluni. Ni faida zipi ambazo umezipata kupitia saluni?
Da, kupitia saluni kwa kipindi cha nyuma kidogo, kwa kweli ilikuwa inanilipa na nilifanya baadhi ya mambo ambayo ni mazuri kimaendeleo ya kimaisha. Baadaye ikaja kuwa biashara imeharibika, zimekuwa nyingi na nini.
Hapo hapo. Yaani ni faida ipi, yani kitu kipi kabisa unakiona kabisa hichi nimekipata kupitia mkono wangu kwa kunyoa watu? Ni vitu vipi?
Vitu ni vingi man.
Yaani kimoja kikubwa ambacho mwenyewe ukikaa unaona kabisa huu ni mkono wangu.
Yaani kitu cha kwanza naishi kwangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye juu. Naishi kwangu yani. Si unajua hiyo ni moja ya hatua kubwa. Ndio kitu ambacho nakishukuru, namshukuru Mungu kwa kila jambo. Si unajua? Yaani hiyo ndo kazi ya mkono wangu ambao hata leo nikilala nikiamka najua namkia kwangu yani.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, na wewe unaweza ukatuandikia komenti yako. Je, kazi yako imekupa nini ambacho wewe ukikaa mwenyewe kichwani mwako unafurahia na kusema kwamba haya ni matunda ya kazi yangu? Bwana Hemedi, umesema mkono wako umekupa nyumba, unaishi kwako. Vipi sasa kwa upande wa hasara? Maana huo ni upande wa faida. Vipi kwenye upande wa hasara?
Bana, upande wa hasara pia upo, lakini upande wa hasara ni changamoto za hapa na pale. Kwa mfano kama biashara hii ya basikeli nayokuambia kuna kuibiwa, kupotea.
Kwenye baskeli bado hatujafika ndugu yangu. Tupo kwenye swala la mkono wako, kwa maana mkono ndo umekupa riziki hadi wewe leo hii kumiliki kwako. Hasara ipi ambayo hutoisahau kupitia kazi yako hii ya kinyozi?
Bana, hasara ya hii hapa ni baadhi ya
Au haina hasara? No, kama haina hasara unaweza kusema bana, hii kazi yangu mimi haina hasara, ina faida tu.
kila kazi ina hasara.
Yeah, hasara moja hapo mtuambie.
Hasara mojawapo ni kama vitu unakuta mashine imeungua, imepiga shoti. Si unajua tena kuna baadhi ya vifaa humu ndani, kwa mfano TV na yenyewe unaweza ukakuta iko hivi, inahitaji marekebisho. Si unajua ni moja ya hasara. Unaweza ukakuta kiti kimevunjika, kiti kinahitaji service, si unajua yani ni moja ya hasara, yani lazima utoe hela mfukoni uende tena ukatengeneze. Mara unakuta shoti imetokea ofisini humu humu inatakiwa urekebishe, yani ni moja ya hasara, si unajua. Yes.
Hivi kwa mfano wateja wakawa wamejaa afu umeme ukakatika, hii ni moja ya hasara?
Sasa hii pia ni moja ya hasara, moja ya hasara kubwa sana, kwa sababu umeme unapokuwa umekata.
Okay. Yeah.
Sema kwa sasa hivi tuna mashine za kuchaji kidogo inasaidia. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni hasara kubwa, yani unaposikia yani kwamba siku nzima umeme utakuwa hamna, yani inakuwa ni hasara kubwa, yani kwamba siku hiyo ujiandae kwamba hutopata hata 100 mpaka umeme utakaporudi. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo inategemea tu umeme, muda wote umeme. Na ndio maana mimi nikajiongeza nikasema nifanyeje? Nifanye na michongo mingine hapo nje. Si unajua kama hivyo nini basikeli. Najua hapa nikikwama maisha yanasonga huku, nitaishi hata kwa nje huku.
Sasa tukija kwenye upande wa baskeli. Kuna baskeli hata moja ambayo ulianza nayo mpaka sasa hivi ipo?
Basikeli bana hizo hamna. Mara nyingi nauza kama nilivyokuambia, ikae muda nakodisha, ikitumika ikifika muda fulani hivi nauza.
Nauza nachukua nyingine, kwa hiyo maisha yanaenda hivyo hivyo.
Kwenye upande wa baskeli mimi sio mtaalamu sana. Na mtazamaji wetu wa FGA TV pia anaweza kawa sio mtaalamu sana. Imekaaje hii biashara ya baskeli? Kwa maana tunajua sasa hivi kuna bodaboda, sijui kuna yani kuna zile transport ambazo zamani zilikuwa hazipo. Je, biashara ya baskeli hii inafanyikaje?
Da, kwa kweli nayo biashara ya baskeli kwa sasa hivi na yenyewe imekuwa ni changamoto kwa sababu bodaboda zimeingia, zimekuwa nyingi, kwa hiyo watu wanatumia usafiri wa bodaboda. Si unajua, kwa hiyo wachache sana wanaotumia baskeli, unakuta huyu anaenda hapo karibu au huyu anaenda labda wapi kidogo, ndio hao wanaokuja kuchukua baskeli. Lakini tofauti na kipindi cha nyuma, biashara ya baskeli ilikuwa kweli tulikuwa tunamshukuru Mungu, kilikuwa kinapatikana chochote kitu mpaka jioni. Ila kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa.
Narudia tena, kwenye biashara kuna faida na hasara. Tuende kwenye faida ambazo umepata kupitia biashara ya baskeli.
Bana, faida ya kupitia baskeli ipo. Faida yenyewe sasa bana ni katika, yani hiyo imezalisha baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu, siwezi kuyataja, si unajua.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, biashara ya baskeli faida zake amesema ziko ndani ya uwezo wake, hata yeye mwenyewe hatamani kuzijua. Tuachane nazo, twende kwenye hasara. Kuna hasara yoyote ambayo ushaipata kupitia baskeli?
Dai bana, hasara ni kubwa sana. Yaani biashara bana zinahitaji uvumilivu sana wa hali ya juu. Yaani mara ya kwanza naanza hizi biashara nimepata hasara kubwa sana. Yaani wakati mwingine yani unakutana na changamoto kwamba watu hawajui, mtu anakuja anachukua basikeli anaondoka, mwingine anaondoka moja kwa moja arudishi. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya changamoto tumepitia. Lakini kutokana na ndo Hemedi mpambanaji ikabidi nianguke niamke tena niendelee kupambana tena, si unajua?
Ishatokea labda kesi ya kumpeleka mtu polisi kwa sababu ya kuchukua baskeli na kutorudisha?
Hiyo kesi ishafika sana, nishafikisha sehemu nyingi tofauti tofauti, ofisi za serikali, kwa mfano kwa mwenyekiti, balozi. Ila
Ni kesi ipi ambayo ilikuwa kubwa sana ukajaribu kushare na sisi watazamaji wa FGA TV wakapata kujua ni kesi ipi ambayo we mwenyewe ilikusumbua kuhusu biashara yako ya baskeli?
tuwe bana, kuna kesi moja hivi mtu aliondoka na basikeli akaenda mbali sana. Ikabidi nitumie gharama kubwa kumtafuta, kumfuatilia. Nimefika hayo maeneo tena ikabidi nitafute askari mwenyeji wa hapo, nitafute tena baadhi ya watu, sijui mwenyekiti nani, serikali, ofisi za serikali. Kwa hiyo nilitumia gharama kubwa sana kumtafuta huyo mtu mpaka kumpata, nilitumia gharama kubwa.
Tuambie kidogo, baada ya kumpata ulimfanya nini?
Kwa kweli si unajua jambo likishafika serikalini, likishafika hilo huwa ni mnalipana. Kwa hiyo jamaa tuliongea vizuri tukapatana. Akaweza kunilipa kiasi ambacho kwamba mimi mwenyewe niliona kinanilipa, kinanitosha. Basi ikabidi pale pale tuachane tu kwa wema.
Sasa kwa kumaliza malizia, maana muda na wenyewe ni ukuta, Waswahili wanakuambia ukishindana nao utaumia. Unawashauri nini vijana ambao hawaamini kwenye biashara ya baskeli wala hawaamini kwenye kunyoa, ni kwamba wao wapo tu mtaani, ni wale majobless? Unawaambia nini vijana?
Da, vijana nawasihi sana wakazane kutafuta, maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu, yanahitaji upambanaji. Kitu cha kwanza uvumilivu, maisha yanataka uvumilivu. Leo hii mtu anaweza akafungua biashara aina yoyote ile, lakini kama huna uvumilivu ina maana huwezi ukafanya biashara, kwa sababu biashara wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba asubuhi mpaka jioni hujapata chochote. Usikate tamaa, kesho tena amka, fungua. Usikate tamaa. Yaani iko siku Mungu atakupa tu, si unajua? Kwa hiyo ukisema uvunjike moyo, umefungua leo biashara afu ukaifanya leo ukakosa wateja ukavunjika moyo, ina maana kesho unaiacha, unaenda kufanya biashara nyingine. Ile nyingine tena unafanya, unaona haina maslahi, unaacha tena unaenda unafanya nyingine, unaacha tena unaenda unafanya nyingine. Mwisho wa siku unashangaa siku zimeenda afu hamna ulichokifanya, si unajua? Kwa hiyo maisha yanahitaji uvumilivu hali ya juu, yani kwamba leo ukikosa kesho inuka, pambana, si unajua?
Sasa kwa mtu ambaye angetamani Kupafahamu ambapo Hemed Mpambanaji anapatikana. Ni njia ipi rahisi ya kukupata wewe? Je, una mawasiliano, labda una akaunti zako za mitandao ya kijamii? Maana tunajua biashara sasa hivi inafanyika hadi mtandaoni. Kuna mtu yupo zake huko wapi sijui anatamani apate mtu kinyozi. Kwa hiyo kwa kupitia wewe ama mawasiliano ambayo utayatoa inakuwa ni rahisi. Jitambulishe kidunia sasa. Hapa tunajitambulisha kidunia yani. Mtu akitaka kukupata Hemed Mpambanaji, anatumia njia ipi?
Bana, mimi napatikana kwa namba ya 0753880358.
Mitandao ya kijamii labda Facebook, TikTok, Instagram.
Kote nipo na najiita Hemedi Mohamed. Maeneo yote napatikana.
Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp namba ndio hiyo ushaitaja.
Facebook, Instagram, TikTok, kote. Namba ndo hiyo hapo yani.
Okay.
Kwa wale wenye shida za kazi za unyoaji wanitafute.
Okay. Na wenye baskeli
Na wale wenye shida na baskeli wanitafute pia.
ila wasikimbie nazo.
Wasikimbie nazo.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, yani kama una shida ya Hemedi saluni, baskeli, wewe mtafute kwa namba ya simu hiyo kwenye mitandao ya kijamii, anapatikana kama alivyoelekeza. Lakini kikubwa ambacho alichosisitiza yeye, tufanye biashara lakini tusiondoke nazo, kwa maana tunajua tunapambana sana. Tunapambana sana. Yaani mpaka hapa Hemedi alipofikia kuna mambo mengi kayapita, kuna vitu vingi kavivuka, kuna wengine hawako hai, marafiki zetu washatangulia mbele za haki, lakini kwa nini mpaka sisi sasa hivi tunaishi? Kuna kitu Mungu ametuandalia. Mimi wananiita Kapteni Mushi, Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nilikuwa kwenye mitaa yetu. Yaani mitaa imebeba vitu vingi, mitaa ina mengi. Mimi sina mengi. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.